Mwenzangu yuko katika upande wa pili wa studio ambapo atujuze tu ni yepi aliyotuandalia na wageni wetu kwenye studio, alafu kisha nikupe swali la leo. Mule, umetuandalia nini?
Naam, ndivyo hivyo basi tutakuwa tunaangazia masuala ya mtihani kama ulivyosema, na najua kwamba wakumbuka wakati ambapo wewe Doreen ulikuwa unajiandaa kwa mtihani wako wa kitaifa, iwe ni KCPE na KCSE. Kuna masuala mengi tu ambayo wanatokea mwanafunzi, wakati mwingine wana wasiwasi, kuna shinikizo nyingi kutoka kwa wazazi, kutoka kwa shule. Wanafunzi wanahisi kwamba iwapo hawatafanya vyema basi huenda basi mambo hatakuwa mazuri katika maisha yao usoni. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia haswa wakati huu ambapo wanajiandaa kuanza mitihani yao wiki ijayo, na wakati wa mtihani wanafaa kujishughulisha na masuala kama gani, na pia wanafaa kuelewa watahini wanataka nini ama wanaangalia nini wanapokuwa wakisahihisha ile mitihani. Maanake wanasema wakati mwingine wako wanafunzi huwa ni bora, lakini wakati ambapo wanafanya mtihani wakafeli kutokana na namna ambavyo wanajibu maswali wakati wa mtihani. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo tulikuwa tukiangazia, na vile vile udanganyifu katika mitihani ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa sana, na studioni tunao wageni ambao ni walimu watakuwa wakitusaidia kuelewa, je, walimu wana nafasi gani kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu, na kunapokuwa na udanganyifu ni nani wa kulaumu. Kwa hivyo masuala yote hayo Doreen ndio tutakuwa tukiangazia.
Na mtazamaji, basi umeweza kusikia tu kwa muhtasari mwenzangu Mule amekuandalia nini. Swali la leo tunakuuliza, je, mitihani ya KCPE na ile ya KCSE ina muhimu gani katika kubaini mwanafunzi maishani? Je, mitihani ya KCPE na ile ya KCSE ina umuhimu gani katika kubaini hatma ya mwanafunzi maishani? Mimi na wewe tumepitia mitihani ya KCPE na ile ya KCSE. Swali la leo mtazamaji, unaweza kutuma maoni yako @NTV Sasa, @NTV Kenya, @DanMule, @DoreenMajala ukitumia hashtag NTV Sasa. Tuma maswali, maoni na vile vile mchango au hata mapendekezo yako, na mrusha au narushia mjadala huu moja kwa moja kwa Dan Mule, usukani kwako.
Na asante sana, na mimi nitaanza moja kwa moja kuwatambulisha wageni wetu studioni. Kuanzia upande wangu wa kulia mwisho kabisa ni Eunice Barasa ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya wasichana State House. Karibu nami kabisa ni Abubakar Salo ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Thomas Bach na ile ya upili ya Ame. Naamini kwamba nimepata vilivyo. Na upande wa kushoto yupo Nelly Wanjiru ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Riara, na mwisho kabisa ni Andrew Watuha ambaye ni mhadhiri wa masuala ya historia katika chuo kikuu cha Multimedia. Karibuni katika studio zetu tuangazie masuala haya kwa kina. Ningependa tu kuanza kwa kuangazia hii shinikizo ambayo inawakumba wanafunzi. Pengine nikianza nayo Eunice, wanafunzi wana shinikizo sana, ile watu wanasema ni pressure kwamba lazima mfanye vizuri. Hii shinikizo inafaa kweli?
Asante sana Bwana Mule. Sidhani kama shinikizo hilo linatakikana kuelekezwa kwa wanafunzi, kwa sababu wakiwa hivyo basi hawatafanya vizuri katika mitihani yao. Wanafunzi wanastahili kupewa nafasi ya kuweza kujitayarisha vilivyo ili wafaulu katika masomo yao na mitihani yao kwa jumla. Naam.
Naam, Salwa, hii shinikizo sijui una mtazamo gani kuihusu, inafaa ama haifai? Wakati mwingine wanasema kwamba mtu akiona mchecheto kidogo, oga kidogo, pressure kidogo pia inasaidia katika kufanya vyema. Sijui kama ni kweli.
Tuangalie mwanzo shinikizo linasababishwa na nini? Nafikiri kuna mahali ambapo tumekosea kama nchi, kwa sababu imekuwa kwamba Kenya ya leo, ili mtu aonekane amefaulu maisha ni lazima awe amepita mtihani, na si kupita, awe ameleta nyumbani alama nzuri, na si nzuri, nzuri sana. Sasa ukiangalia mzazi nyumbani anamwambia mtoto kwamba mimi nakuona uwe, nakutaka uwe daktari, uwe rubani, kwa hivyo nakutaraji hela ninazolipa skulini, karo ya shule yenu iko juu, kwa hivyo matokeo utakayoleta ni lazima yawiane, ya kwende sambamba na karo tunayotoa. Ukija skulini, labda wakuu wa skuli nao wanaweka walimu katika hali ambayo vile vile si nzuri. Sasa unapata kwamba mtoto yeye mwenyewe hajipi shinikizo, anakuwa yeye ni kama kituo, kwa sababu hizi zote shughuli zimetoka juu zinamfikia yeye na ndio wa kubeba. Ila muhimu tukumbuke kwamba tunastahili kuangalia uwezo wa mwanafunzi, anavyoweza kujieleza, anavyoweza kujibu. Hayo ndio mambo ambayo mwalimu anastahili kuyashughulikia, kwa sababu mitihani imeandaliwa si kwa sababu ya kuwaweka watoto katika matabaka, ila kuwaratibu waelewe kwamba katika maisha wanaweza kuangazia nini. Si vizuri, kwa kifupi, si vizuri mwanafunzi au mtoto yeyote kuwa chini ya shinikizo wakati wa mtihani, ndugu Dan.
Naam, asante sana. Hakika Nelly, umesikia kauli yake Eunice, vile vile umesikia kauli yake Abubakar Salwa. Sijui una mtazamo gani tukiangazia ile swala la shinikizo kwa wanafunzi na vile vile tukiangazia yale maandalizi. Huyu mwanafunzi ajiandae vipi katika kushughulikia mtihani? Siku hizi za mwisho mwisho zina umuhimu gani?
Naam, nashukuru sana na nakubaliana na wenzangu kwamba wanafunzi, kusema ukweli, hatupaswi kuwapa lile shinikizo kwa sababu tunafaa kulenga mahali ambapo wana uwezo.
Naam.
Tuelewe uwezo wao ni upi na tuwape malengo ambayo kwa kweli wanaweza kuyaweza na kuyahitimisha. Hivyo hivyo, wakati huu sote tunaamini kwamba wanafunzi wameandaliwa wakaandalika. Hivyo basi ni vyema sote tuwe na utulivu, walimu, wazazi na hata wanafunzi wenyewe. Na hakika baada ya utulivu, kama rais anavyosema, sisi sote tuwajibike. Kila mwanafunzi afanye kadri ya uwezo wake, na ninaamini kwamba kila mwanafunzi atapewa haki yake na atapata kufaulu. Naam.
Na hii shinikizo ambayo unasema haifai mara nyingi inatoka upande gani? Ni kwa wazazi, ni kwa walimu ama ni jamii kwa jumla tu?
Naam. Nafikiri shinikizo lenyewe linatokana na wazazi, wanataka wanafunzi wao wafanye vizuri zaidi shuleni. Vile vile walimu ndio hao wanataka shule yake ing'are, hivyo basi itabidi awasukume.
Lakini hakuna makosa mtu kutaka wafanye vyema, hakuna makosa.
Hakuna makosa, lakini ni vyema kila mwanafunzi tumwelewe uwezo wake ni upi, hivi kwamba nikimlengea mwanafunzi alama fulani, nijue kwamba kiwango chake ni hiki na ataweza kuhitimisha ama ataweza kuhitimu, mimi sitakuwa namshinikiza yule mwanafunzi.
Naam.
Hivyo basi nafikiri jamii kwa jumla tunashinikiza wanafunzi katika mitihani ya kitaifa.
Naam, asante sana Andrew, pia tungependa kusikia kauli yako kuhusiana na mjadala huu wa shinikizo kwa wanafunzi ama ile watu wanasema ni pressure kwa wanafunzi. Sijui kwa mtazamo wako unahisi kwamba suluhu ni gani? Maanake walimu wengine watashakubaliana kwamba shinikizo ipo lakini haifai.
Asante ndugu Dan. Shinikizo maishani ni jambo ambalo haliepukiki. Ni lazima tushinikizwe ili angalau tuweze kukia vikwazo ambavyo viko mbele yetu na pia kufikia malengo ambayo yanahitajika maishani. Lau tungeachwa tu bila shinikizo lolote, basi mambo yangekuwa chapwa tu, maana ingekuwa tu ni yeyote ambaye anaweza kufanya na afanye. Kumbuka kwamba hii mitihani lazima iwekewe shinikizo, kwa sababu nafasi zilizopo hasa za kikazi au majukumu fulani katika jamii yametengwa kwa watu ambao wanaweza kuongoza, na hivyo basi kunaletwa mtihani ili kuweza kuchakachua wale ambao wanaweza kupata hizo nafasi na waweze kuongoza. Kila mtu ana nafasi yake, si kwamba yule ambaye hakufaulu hakutia bidii. Huyo mwanafunzi ambaye hakupita mtihani kwa vigezo ambavyo vimewekwa mwaka huo, hata yeye alikuwa katika shinikizo fulani na akapata zile alama. Na mimi husema huwa amepita kwa kiwango hicho, ingawa wengine wanasema huwa amefeli. Lakini umuhimu ni huu kwamba sisi wazazi, sisi walimu na pia mwanafunzi mwenyewe, tuwape wanafunzi wetu shinikizo la kadri, ili angalau nao waweze kuogelea wakiwa na uhuru fulani, isiyo kwamba kashikwa mikono, kashikwa miguu, alafu unamtarajia aweze kuogelea. Anakuwa ni kama kikaragosi. Tusimkaragosishe huyu mwanafunzi, tumpe uhuru fulani ambapo anaweza kujieleza, anaweza akasikiliza na pia aweze kuuliza hii sababu. Kimsingi shinikizo ni muhimu katika maisha.
Ni muhimu. Na unavyosema ni kama unataka kumaanisha kwamba pia shinikizo ni muhimu, ni kama kumwandaa huyu mwanafunzi kwa maisha ya usoni yenye nafasi finyu ambapo lazima kila mmoja apate kujitahidi ili kuzipata. Kitu kama hicho.
Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Nafasi zenyewe ni chache na si kwamba kila mtu atapata hizi nafasi. Sasa lazima tutumie kigezo fulani ili angalau kuwapa wale wachache kwenda kusomea kozi fulani, maana kuna kozi ya uhandisi sio kila mtu anaweza kuisomea. Kuna mtu ambaye amepitia viwango fulani vya mitihani ambaye anaweza kusomea kozi hiyo, aweze kutujengea barabara, aweze kututibu, aweze kutufanyia mambo mbalimbali ambayo yanahitaji utaalamu fulani. Kwa hivyo ni katika kumtayarisha mwanafunzi maishani. Isitoshe, maisha ni shinikizo. Hakuna maisha mepesi, na ni lazima aweze kuyajua tangu anapozaliwa.
Katika kila jambo ni shinikizo. Naam.
Kitoto kinapozaliwa ambapo hakilii, kila mtu anakuwa na wasiwasi, lazima kipigwe na kibaridi ili angalau kitoe sauti, kianze maisha.
Hiyo ni shinikizo fulani pia. Naona Salo anataka kusema jambo
Bila shaka.
Lakini ndugu Dan, napenda sana mtazamo na michango ya wataalamu hawa.
kuhusiana na hilo. Naam, Mwalimu Salo. Naam.
Kitu ambacho ndugu yangu anasisitiza, ndugu Watuha, ni kwamba shinikizo ni muhimu, ila tunaomba pasiwekwe neno ambalo linaitwa sharuti au lazima. Lakini shinikizo ni muhimu katika maisha, ila mzazi asiweke kwamba ni lazima mwanangu afike kiwango hiki.
Naam.
Iwe kwamba mwanangu inafaa ufike kiwango hiki, na ili ufike kiwango hiki, mambo ya kuzingatia ni haya, haya na haya.
Lakini asipofika kuna njia nyingine. Naam.
Sasa mwanafunzi huyu amewekewa vigezo ambavyo ndugu Andrew amesema, lakini unapokuja kusema kwamba lazima uwe rubani, na mtoto uwezo wake dunia inajua, Mungu anajua, si rubani, ni mhandisi au labda ni mhasibu.
Hana uwezo.
Hapo wako na tatizo. Nimesikia na ile akisema kwamba wanafunzi wametayarishwa, wako tayari kabisa,
Naam, naam.
Naam.
na kuna hizi siku za mwisho mwisho ambazo zimesalia sasa. Pengine nianze nayo Mwalimu Salo tu kituelezea kwa mtazamo wako, unahisi ni masuala gani ambayo wanafunzi ambao wanatutazama kwa sasa wanafaa kujua, watahini wanaangalia nini wanapokuwa wakisahihisha, pengine wanapokuwa wakijibu maswali na mambo kama yale, iwe ni KCPE au iwe ni KCSE?
Nianze labda kwa wadogo zangu katika karatasi ya KCPE. Hawa wanastahili kujua kwamba haya yanayokuja kuulizwa kwenye karatasi hayajatoka ahera ninakoishi mimi, yametoka hapa hapa duniani.
Inaisha hera, eh? Watushtua? Sawa.
Tumesikia habari nyingi kuhusu teknolojia kwa mfano. Kwa hivyo mwanafunzi amejadili nini? Amesoma vitabu mbalimbali kuhusu teknolojia kwa kina kipi? Mwanafunzi amesikia habari za uchukuzi. Sasa akiangalia ile karatasi ya Kiswahili, swali la kwanza hadi swali la 15 kwa mfano, pana vihasho, nafasi wazi za kujibu. Nafasi wazi hizi, swali la kwanza hadi la saba, yule mtunzi amechukua aya moja ya makala maalum, labda nitahariri kuhusu usafiri. Sasa kile kifungu amekidokeza, amekidondosha, ila maneno fulani ameyatoa, basi tu. Vinginevyo kifungu ni kile kile, habari ni zile zile, maneno ni yale yale. Kisha swali la 8 hadi 15 ni simulizi, hadithi fulani. Yule mtunzi ameleta aya ya ile hadithi, lakini kuna maneno ambayo ameyadondosha. Kwa hivyo mwanafunzi mzuri arejelee tini za walimu darasani, aelewe yale maneno manane, kwa sababu yatarejea, ni lazima atakumbana nayo. Viunganishi, aina za nomino, vivumishi, vielezi, atakumbana navyo. Kuna maswali yanayohusu lugha na matumizi yake. Waliobuni mpangilio wa karatasi walitaka kumkumbusha mwanafunzi atumie fursa hii kujikumbusha vipengee vya lugha, mkao wake, maendelezo yake na matumizi yake, ili lugha iwe ya kuwasiliana. Kwa hivyo mwanafunzi atulie, atamakani.
Ule umakinifu unahitajika kweli.
Atulie, asiwe na wasiwasi, asiwe na papara. Ni vitu vya kawaida.
Naam, asante sana. Nimeona Mwalimu Salo amejikita sana katika karatasi ile ya Kiswahili.
Naam.
Pengine Eunice ukizungumzia tu kwa jumla tu katika mtihani mwanafunzi anastahili kuwa vipi ama anafaa kuzingatia masuala gani ili akafanye vyema?
Ili mwanafunzi aweze kufanya vyema, Bwana Dan, nafikiria kwangu jambo ambalo ni muhimu sana ni kusoma maagizo. Kwa sababu ikiwa umepewa maagizo kwenye karatasi fulani, hebu fikiria, pengine wamekupa karatasi ya Kiswahili wakasema kwamba na maagizo yakawa usijibu swali lolote. Naye mwanafunzi ameepuka kusoma hayo maagizo. Yeye moja kwa moja akafungua karatasi na kuanza kujibu maswali. Na maagizo yanasema usijibu swali lolote. Swali ni kwamba amefeli ama amepasi. Unaona? Hilo ni jambo muhimu sana katika matayarisho haya ya wanafunzi, na kila wakati nawahimiza kwamba wanafunzi waweze kusoma maagizo kabla ya kujibu maswali yoyote, hasa maswali ya Kiswahili, kwa sababu sasa mimi ni mwalimu wa Kiswahili, kwamba kuna karatasi tatu. Karatasi ya kwanza ni ya insha, karatasi ya pili ni matumizi ya lugha na kadhalika, karatasi ya tatu ni fasihi andishi. Sasa kila karatasi ina umuhimu wake. Jambo lingine ambalo ningependa kusisitiza kwa wale ambao wananitazama na kunisikiza ni kwamba Kila mwanafunzi anaposoma swali lazima ajiulize, je, mtego uko wapi? Mtego katika hili swali uko wapi? Hili ni swali la insha, linazungumzia masuala ibuka. Haya masuala ibuka, je, wamelitunga swali hili katika nyakati ipi? Sasa mwanafunzi anastahili kujibu insha hiyo akizingatia nyakati ambayo imepewa kwenye karatasi, na wala sio kuzungumzia mimi hufanya hivi na swali limesema ungefanya vipi. Unanielewa? Sasa hilo ndilo jambo muhimu sana, ama mambo mawili matatu ambayo ningependa kuzungumzia kwamba wanafunzi wanastahili kusisitiza hasa karatasi zote za mitihani ya kitaifa. Bwana Mungu.
Naam, asante sana. Nimeona mnacholenga sana Eunice na vile vile Salwa ni masuala ya umakinifu. Mwanafunzi awe makini, asiwe na wasiwasi, asiwe na woga.
Muhimu, maanake hata Mungu katika kuumba alimakinika akawaita wenzake kusudi kwamba palihitajika hisia, fikra, nyoyo, ule utulivu.
Naam. Naam. Akawaita wote kikao ili shughuli ifanyike.
Njooni bwana tumuombe.
Naam.
Na tukizungumzia masuala ya maandalizi ya mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE ni kwamba mojawapo ya changamoto kuu ambayo hukumba mitihani hii huwa ni mvua nyingi ambayo hunyesha na hata kutatiza kusafirishwa kwa karatasi za mitihani katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Nelly, sijui kwa mtazamo wako unahisi idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema kwamba mvua itaendelea kwa kipindi cha wiki 2 zijazo, na tunajua kwamba mitihani hii inaanza wiki ijayo.
Naam, naam. Naam.
Sijui umefurahishwa na mikakati iliyowekwa na serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kuhusiana na changamoto kama hizi za mafuriko na mambo kama yale katika kule kusafirisha karatasi?
Naam, ni hali ya kusikitisha kusema ukweli kuona mvua namna inavyonyesha na mafuriko ndio hayo, mtihani ndio huu umebisha hodi. Lakini nafikiri kuna afueni nikiangazia ile mikakati ambayo tumeahidiwa na serikali, na naamini dawa ya deni ni kulipa. Hivyo basi maeneo ambayo yana mafuriko itabidi kusema ukweli wale wanafunzi, wale watahini washughulikiwe vilivyo. Naamini helikopta zipo za tosha, magari ya kifahari, makaradinga yatatumika vile vile, na wanafunzi wetu wasiathirike kwa vyovyote vile, kwa sababu kusema ukweli si kupenda kwao, ni hali ya anga. Hivyo basi ninatarajia na ninaamini kwamba serikali imeweka mikakati na itatimiza.
Naam, Andrew, sijui mtazamo wako ni upi? Maanake kwa miaka hapo awali tumekuwa tukiona changamoto hii, karatasi zinachelewa kufika katika baadhi ya shule, pengine hata saa moja baadaye, mambo kama yale.
Naam, hili swala hutokea. Hakika niweze kusema kwamba kuwa na mvua za aina hii nyakati hizi si jambo geni, ni suala ambalo huwepo, limekuwepo miaka mingi, hata mimi nikiwa shuleni. Na ningependa kusema kwamba kama alivyosema Waziri Bi Amina, waziri wa elimu, wizara pamoja na Baraza la Mitihani likiongozwa na Profesa Magoha wameweka mikakati kabambe kuhusu usafirishaji wa mitihani hii. Isitoshe, walimu wakuu ambao hakika ndio wanaohusika moja kwa moja na hii mitihani, nao wamejitahidi vilivyo na wamekubali kuvaa njuga ili kuweza kuona kwamba mitihani hii inawafikia wanafunzi. Kumbuka mwaka jana tulimuona mwalimu mkuu akitembea ndani ya maji amebeba mitihani, nadhani ilikuwa ni sehemu za Budalangi kule, na hakika yule ni shujaa wangu ambaye aliweza kuona kwamba mtihani unafika. Tukumbuke kwamba pamoja na kwamba serikali itachukua kila hatua kuona kwamba mitihani inafika kutumia vyombo mbalimbali vya usafiri, lakini pia lazima kuwe na kule kujitolea kwa watu, wasimamizi, askari, mwalimu mkuu. Maana kuna wakati hata chombo chenyewe kinaweza kufeli. Si tumeona tukutuku pale kwenye maji imekwama na imebeba mtihani, itakuwaje? Lakini si kwamba nao wahatarishe maisha yao. Kuna kiwango cha kuweza kutoa huduma, kuweza kuona kwamba mtihani umefika. Na nashukuru na nina imani kwamba hizi changamoto pamoja na kwamba zipo, hakika zimeshughulikiwa. Kumbuka waziri alizungumzia suala hili la mvua na usafiri muda karibu mwezi mmoja uliopita. Kwa hivyo walikuwa washaona. Bila shaka Wizara ya Elimu, Baraza la Mitihani hushirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa hali ya utabiri wa hewa.
Naam, hakika kauli zako hizo hapo. Salo, sijui una mtazamo gani kuhusiana na maandalizi haya na changamoto ikiwepo masuala ya mvua, usalama?
Waswahili wanasema kwamba likitoka liote. Hali ya anga ndivyo ilivyo, na si hali ya anga tu. Nichukue fursa hii niombe washikadau wote, tuseme wananchi wote kwa jumla, kwa kuwa ikiwa sehemu fulani haitakuwa na mafuriko, labda sehemu nyingine inaweza kuwa na athari nyinginezo. Kuna mambo wa wizi wa mifugo, unakuta jamii mbalimbali zinazozana, na inatokea kwamba mahali wanapozozania pana kituo cha mtihani. Sasa niombe tu kwamba Wizara ya Usalama nayo iwe tayari vile vile, iwajibike kuhakikisha kwamba kila sehemu kuna kufanywa mtihani. Kwa hivyo kila sehemu ndani ya mipaka ya nchi, kila sehemu iwe ina usalama, ili kwamba hata kama mimi ni msimamizi ninapojitoa kuhakikisha kwamba mtihani unafanyika, isiwe ni kuhatarisha usalama wangu. Baada ya mtihani, watahiniwa wenyewe pia wawe katika hali salama. Baada ya mtihani kufanyika, pia kule kuusafirisha, kuregesha mahali ambapo unastahili kuwekwa kabla ya kwenda kutuzwa, pawe na hali ya usalama. Kwa hivyo ni ombi langu kwa kila Mkenya awajibike, aone kwamba kipindi kizima cha mitihani kunakuwa na amani, kunakuwa na utulivu. Wananchi wawe tayari kutazama kama kuna yeyote ambaye anaweza kuwa na lengo la kuvuruga ama kuzua tafrani ama sitofahamu, basi tukabiliane naye kama Mkenya, ili mtoto wa Kenya apate haki yake ya kufanya mtihani katika hali ambayo ni shwari.
Naam, asante sana. Nadhani tulizungumzia hilo swala vikamilifu kuhusiana na changamoto ambayo inatokana na mvua, usalama. Eunice, sijui ni changamoto gani nyingine ambayo unaweza kusema kwamba pia hutatiza wanafunzi wakati ambapo wanafanya mtihani katika kile kipindi cha mtihani?
Asante sana Bwana Dan. Kusema ukweli, changamoto zingine nafikiria zinaanzia nyumbani, kwamba mwanafunzi yuko katika hali ya kufanya mtihani, akafika nyumbani, pengine akaona wazazi wamegombana ama wazazi hawana amani. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inaweza kumwathiri mwanafunzi asifanye kazi ama asifanye mtihani wake vizuri, kwa sababu kumbuka kwamba hili ni jambo la taifa. Wanafunzi hao wanapofanya mtihani ni mimi na wewe pamoja na yule mwingine aweze kumpa nafasi yake ya hali ya utulivu kama vile mwenzangu amesema, ili aweze kufanya mtihani huu. Kwa hivyo ikiwa mwanafunzi huyu atapata changamoto kama hiyo kwamba hakuna usalama nyumbani, kuna hatari fulani ya namna ya pekee, basi mwanafunzi huyu ataathirika. Pengine tunaweza sema pia kwamba kando na hayo, hawa wanafunzi wenyewe tuweze kuwa nao karibu sana wakifanya mtihani. Nazungumzia wanafunzi ambao pengine wanafanya mtihani wakitoka nyumbani, kwamba wakitoka nyumbani watakumbana na mambo yapi, hasa hizi sehemu ambazo hazina usalama. Juzi juzi tumeona kwamba kuna maeneo ambayo hayana usalama, watu wanagombana na mambo kama hayo. Hawa wanafunzi wanaweza kuathirika. Bwana Mule, hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili wanafunzi.
Na najua Eunice, pengine hata katika shule ambapo unafunza kule State House, kuna baadhi ya wanafunzi ambao unapata kwamba wana mahitaji maalum, wale wanasema special needs. Unahisi kwamba wanashughulikiwa ipasavyo wanapokuwa wakifanya mitihani hii?
Naam, wanashughulikiwa ipasavyo, kwamba utapata wanafunzi wengine. Sasa tunazungumzia swala la kwamba huyu mwanafunzi unapoingia darasani hawezi akasoma yale maandishi ambayo yameletwa kwenye karatasi ya mitihani, na mwanafunzi kama huyu pengine hati hizo ambazo zimeandikwa kwenye mtihani zinastahili kuwa kubwa kiasi ili aweze kusoma mitihani yake. Hawa wanafunzi wanashughulikiwa vilivyo. Naam.
Naam, asante sana mtazamaji, tunaendelea kuangazia masuala ya maandalizi ya mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE mwaka huu ambao unatarajiwa kuanza wiki ijayo, japo unajua kuna baadhi ambao tayari wameanza ile wanaita mitihani tenzi au practicals katika shule za upili, na tutakuwa tukiangazia kwa kina zaidi tukirejea, pamoja na shinikizo ambao wanafunzi hukumbwa nao ya kufanya vyema na pia kuangazia njia mbadala za wanafunzi kujisaidia katika maisha yao baadaye. Vipo vyuo vya kiufundi ambao tutakuwa tukijadili kwa kina tukirejea. Kwa hivyo usiondoke, endelea kutazama NTV Sasa.
Mtazamaji, nakurudisha katika mazungumzo yetu ambayo Dan Mule anaweza kuiandaa, lakini hivi sasa na kukumbusha tu swali tulilokuuliza ni je, mitihani ya KCPE na KCSE ina umuhimu gani kubaini hatma ya mwanafunzi maishani?
Je, KCSE na KCPE ina umuhimu gani katika kubaini hatma ya mwanafunzi maishani? Tuweze tu kusoma maoni ya Wakenya. Robert Kimutai anasema haina faida yoyote kabisa, ila inaleta utengano. Mtazamo wa jamii kwa mara nyingi unazingatia matokeo ya KCPE na KCSE kama njia ya kutofautisha bidii ya mwanafunzi, bali haifai kuwa hivyo. Ukweli uliopo ni kwamba hatima ya maishani au maisha ya mtu, nikidhani aliweza kusema, mara nyingi hutegemea ubunifu na talanta. Ni maoni ya Robert hayo. Tukiweza kusoma tu maoni ya mwingine anaitwa Lennox Suma, anasema haina umuhimu sababu wengi wanaiba mitihani au wengi wanaiba. Sasa werevu wanavunjika moyo sababu ameshindwa na wanafunzi zuzu aliyotumia udanganyifu. Maoni tu ya Jacqueline hapa. Mwingine anasema ni kweli mitihani hii ina umuhimu, manake inawapa wanafunzi motisha na pia katika maisha ya baadaye. Tuweze tukusoma maoni ya mwingine anaitwa Kevin Umuriai, anasema mitihani hii inamwezesha mtu kuchagua taaluma fulani na kisha kazi atakayoifanya ili kujikimu maishani. Labda nisome tu maoni ya mwisho hapa kutoka kwa Sultana, anasema sio lazima uwe na alama nzuri ili uweze kufanikiwa maishani. Tusiwape watahiniwa presha ya kufanya vyema katika kuratibu watahiniwa. Naam, Dan Mule, labda swali hili tumwelekezee tu Mwalimu Andrew Watuha ambaye ni wa shule ya upili ya Aga Khan ambaye ameweza kusisitiza kwamba umuhimu wa mitihani ya KCPE na KCSE ni kama daraja lile la kumvukisha mwanafunzi kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na huwezi ukavuka daraja lile. Mwalimu, unasemaje kuhusiana na Wakenya hawa ambao walivunjika moyo kitambo, wanasema mitihani hii haina umuhimu?
Naam, asante sana Doreen Majala, hakika tulikuwa tukipata kauli yake Andrew Watuha ambaye kwa sasa ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Multimedia. Amejihusisha na masuala ya elimu katika shule za msingi, za upili na sasa hata vyuo vikuu. Watuha, sijui una mtazamo gani kuhusiana na kauli hiyo ya mtazamaji ambaye amezungumzia mwenzangu Doreen?
Kwanza naomba kutofautiana naye kwamba kimantiki kauli yake ina taksiri, yani ina kasoro. Huwezi ukasema wengi wanaiba, maana ukisema wengi si kweli. Tangu miaka miwili mitatu sasa, mtihani nchini Kenya, mtihani wa KCPE, mtihani wa KCSE umethibitiwa vilivyo, na hongera sana kwa waziri aliyeanzisha hatua hizi, Daktari Matiang'i pamoja na baraza lake, pamoja na kwamba amehamishiwa kwingine, lakini ule utaratibu ameuacha. Na kwa vile mtihani sasa umethibitiwa vizuri, mambo ya wizi yamepunguzwa kabisa, tena pakubwa. Mwanafunzi aliye bora masomoni ana nafasi ya kuwa bora. Mwanafunzi ambaye alikuwa anaogopa pengine sasa nisitie bidii maana wengine watapata mimi sitapata, na kuhimiza mwanafunzi tia bidii, maana nafasi yako ipo, ipo sana. Wewe tia bidii. Hata wewe ambaye pia ulikuwa unapata alama za kule chini, na kuhimiza endelea kutia bidii, maana
Hiyo ni kumaanisha kwamba tayari umeridhishwa kabisa na ile mikakati iliyowekwa, ama huenda mambo ya awali yakarejea tena?
wala yale ya awali hayarudi tena, vile ambavyo hali ilivyo. Yale tuishayatupa katika tunaita nini? Kaburi la sahau.
Nasahau, naam.
Kaburi la sahau. Kwa sababu angalia vile ambavyo wizara zinavyofanya kazi pamoja. Wizara ya teknolojia na ICT, Wizara ya usalama na Wizara ya elimu.
Elimu, naam.
Isitoshe pia viongozi katika kaunti, magavana wetu. Hata juzi nimekuwa na mheshimiwa wa eneo la Westlands, tumekuwa pamoja akizungumzia hili swala la usalama na kulinda mitihani. Hakika nilifurahi sana kwamba kila mtu yuko macho. Wazazi pia nanyi nawahimiza muweze kuwapa wanafunzi moyo na msihadaike na hawa vidudu watu wa kando kando kwamba wanauza mitihani, wanauza, wanauza. Mzazi usihadaike, maana huu mtihani vile ambavyo umefungwa utafunguliwa tu katika darasa ambalo ama chumba ambacho mwanafunzi au mtahini wa mtihani yumo. Kwa hivyo wanafunzi, msiwe na wasiwasi.
Naam, asante sana Andrew.
Mtihani umethibitiwa na uko sawa sawa.
Na Andrew amezungumza kwa niaba yake na kwa niaba ya serikali kusema kwamba anakubaliana na mikakati iliyowekwa. Na pengine tunapokuwa tukiangazia swala hili la udanganyifu katika mitihani, Mwalimu Salo alisema kwamba pia inatokana na lile shinikizo kwa wanafunzi, lazima wafanye vyema. Na je, tukiangazia kwamba wanajua walimu hawa hawa ndio ambao wanahusika katika kule kuandaa ile mitihani, na singependa kuuliza wapo nyinyi mnahusika, maana yake najua kwamba ni masuala ambayo hamfai kuyazungumzia swa kwa sasa, lakini kwa mtazamo wako unahisi vipi kwamba maanake walimu pia wanahusika katika ile maandalizi, pia wanafaa kulaumiwa kunapokuwa na udanganyifu?
Naomba ni kwende nijibu swali lako kwa mkondo tofauti.
Kweli kweli
Niwaombe walimu, niwaombe wazazi, tafadhali, wakati umefika wa kutunza hadhi yetu kama taifa, wa kutunza hadhi yetu kama Wakenya. Tusihadaike, tusije tukapata porojo kwamba mtihani karatasi fulani umesikia iko pale Ambassador, oh, umesikia iko pale Posta Mombasa, mara umesikia iko Mliro Gardens maeneo ya Kakamega, ukaenda kule. Ni kuanza kumfundisha huyu mtoto kwamba maisha kuna ufisadi. Ninachojua ndugu mwalimu hapo skulini, umejiamini tangu ulipopokezwa mtoto, vipindi umeviandaa, umeviendesha, umepitia karatasi za mitihani iliyotangulia, basi mshajiishe mwanafunzi akabiliane na karatasi namna ilivyo. Tuseme kwamba swala la wizi wa mitihani huchochewa kuwili, na kuwili huko yule mzazi habari anazozipata nje akapata kwa mwenzake ambaye ana udhaifu, akataka kumvisha mwingine ule udhaifu. Nachoomba ni kwamba mzazi ajiamini, ajiangalie, walimu aliowapa watoto wanatosha. Mwalimu ajiamini, amefundisha, na endapo kwa bahati mbaya atajihusisha ama kwa kufikiri ama kwa kuota, awe tayari kubeba msalaba, kwa sababu upo na ni mkubwa.
utakuwa ni wake mwenyewe. Na iwapo itatokea kwamba kwa njia moja au nyingine ama kwa sababu moja au nyingine mwanafunzi atafeli katika ule mtihani wake, kuna vile vyuo vya kiufundi pengine, Eunice unaweza kuzungumzia swala hili.
Vipo.
Hivi vyuo vya kiufundi vina nafasi gani? Kuna wale wanafunzi ambao wanaweza kutumia hata vipaji vyao, talanta zao. Tunaona hata jana naibu rais akishiriki katika warsha kuzindua baadhi ya mafunzo ambayo yanahusiana na ule ufundi ama mambo ambayo yanatokana na ufundi na ule uwezo wa kujiendeleza katika masuala kama hayo. Haya yana nafasi gani kwa wanafunzi ambao pengine hawapati zile alama za juu kama walivyotarajia?
Kwa wanafunzi ambao hawatapata alama za juu zile ambazo wanatarajia, wana nafasi nyingi sana ya kuweza kuvuka daraja kutoka kiwango ambacho wapo wakaelekea daraja nyingine. Kwamba kuna vyuo vya anuai, kuna vyuo tunaita diploma, wanaweza wakajihusisha navyo, wakaguza talanta zao katika vyuo hivyo na wakaendelea na maisha. Kwamba wanasema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Hivyo basi mwanafunzi iwapo atatia bidii na kwa bahati mbaya aone kwamba hajapita huo mtihani, asije akajitia kitanzi akasema kwamba sasa maisha yangu yameishia hapa. La, tuna mambo mengi ambayo naamini kwamba serikali imeweka mikakati kabambe ya kuweza kuwawezesha hawa wanafunzi kufanya tuseme kozi zingine tofauti na yale ambayo pengine walikuwa wametarajia awali. Naam.
Na asante sana. Tukizungumzia wale ambao wanatoka katika shule ya msingi na pengine na ili tutatusaidia katika swala hili, manake wewe ni mwalimu katika shule ya msingi. Kuna wale ambao wanatoka katika shule ya msingi kwenda katika shule za upili, na rais amesema kwamba atahakikisha kwamba wote 100% wataenda katika shule za upili. Pengine hajapata alama kuweza kufika katika shule ambayo angeipenda. Una ushauri gani kwake?
Asante sana Bwana Dan. Ni vyema wanafunzi wawe na mtazamo chanya wa maisha. Wawe wakijua kwamba iwapo nimekosa hili na ndilo nilikuwa nalitarajia, nisife moyo, asije akakata tamaa. Ajue kwamba hata kama nimekosa hii alama niliyokuwa nalenga, kuna nafasi nyingine kama vile dada yetu pale ametuambia. Na vivyo hivyo sisi kama wazazi, sisi kama walimu, tujukumike, tuwajibike hivi kwamba tuchukue hawa wanafunzi, wapewe ushauri nasaha hivi kwamba si wale watakinai katika maisha. Ni kweli serikali yetu inatuahidi wanafunzi 100% watasonga mbele, waliokuwa katika msingi watasonga katika sekondari, Na vivyo hivyo. Lakini ukweli usemwe, ukweli ni kwamba hakuna wale ambao hawataweza kwa sababu ya kijamii, sababu mbali mbali, lakini wasije wakakata tamaa. Wajue kuna masomo ya kiufundi, wanaweza kupenya pale, wanaweza kukulia talanta zao na wakamudu maisha vizuri hata kuliko wale ambao wameenda katika shule ya sekondari na katika vyuo vikuu vile vile.
Na Mwalimu Sala, naona unasikiza kwa makini sana. Anapozungumza anacholenga ni kusema tu kwamba ule mtazamo ni muhimu sana. Kumekuwa na mizaha tu katika mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba baadhi ya wanafunzi ambao aghalabu hupata zile alama za juu kama A huja kuajiriwa na wale ambao walionekana kufeli. Na ni mambo ambayo hutokea sana hata katika maisha ya kawaida, Mwalimu Salwa.
Naam.
Na kuna ile swala la wanafunzi kutaka sana kujiunga tu na moja kwa moja chuo kikuu kufanya ile shahada au ile degree. Lakini kuna nafasi, kuna vile vyeti, kuna stashahada, unaweza kuanzia popote. Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili?
Nitasema hivi kabla sijajibu swali lako kwamba kama jamii, nitarudia ile kauli yangu ya awali, kuna mahali ambapo palitokea pengo na pengo lenyewe hatujachelewa.
Naam.
Tunastahili mbali na kufundisha tu katika shule za msingi kwamba mwanafunzi anatayarishiwa mtihani, panastahili kuwepo na ratiba ambayo inamruhusu mwalimu anayekaa na huyu mtoto amwelekeze kwamba katika maisha kuna hatua hizi hizi na zile, mwanafunzi aelewe, athamini kila sehemu ya maisha. Swala la wanafunzi kutoka shule ya msingi kwenda shule ya upili wote 100% kuna mtego, na huo mtego sijui tutapambana nao vipi, kwa sababu alama 150 umpeleke katika kidato cha kwanza, pale pana hatari baadaye katika jamii. Sasa sehemu hiyo washikadau wanastahili kuketi na kulishughulikia. Ndio hapo tunazungumza kwamba mwanafunzi huyu atayarishwe. Je, kuna uwezekano wa kuangalia ilikuwaje akapata alama hizi, na ikiwa amezipata anaweza kufuata mkondo upi akajikuta katika nafasi sawa kielimu? Manake bila elimu hata ukawa una talanta, wakati mwingine inakuwa ni vigumu. Naomba nisieleweke vibaya na ndugu zangu wa Kenya. Tumeona wanamichezo wengi wana talanta, wanakimbia wanapata dhahabu, lakini wanakosa elimu ya jinsi ya kutumia zile hela walizozipata.
Naam, naam.
Matokeo tumeyaona. Kwa hivyo ninachosisitiza katika skuli paundwe, labda itakuwa ni changamoto ndugu zetu kina Watuha na mama hapa katika vyuo vikuu na wengine wanaweza kujifikirisha zaidi kwamba mwanafunzi huyu atatayarishwa vipi, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba ikiwa atakwenda katika kidato cha kwanza na alama 100 au 200, ipo
Watu hawa, naam.
Hatari.
hatari ya baadaye, swala ambalo ni muhimu kulishughulikia. Vinginevyo ni muhimu wazazi waanze pale nyumbani. Mtoto si lazima awe daktari, anaweza kuwa mhandisi wa magari, anaweza kuwa fundi mitambo
Na kwa sasa kupata mafundi wa mitambo wazuri ni si rahisi. Naam, kazi.
kwa sababu watu tumeumbwa na ile dhana kwamba lazima niwe nina tai, nimekaa afisini kwenye kiti ambacho kinapinda na kujipindua.
Bingirika.
Kwa hivyo
Kwa kimombo anasema ni white collar jobs. Kuna mtu anataka zile za jua kali au nini?
nafikiri tukienda mtazamo huo, kuna wakati tulijadili na ndugu Watuha sana, nafikiri kama litafuatiliwa litaokoa kizazi.
Mtazamo. Naam. Itakuwa vizuri. Na tukizungumzia swala hili Watuha, maanake pia ningependa kusikia kauli yako kuhusiana na hili. Pia kuna huu mjadala ambao umeanza kuhusiana na ile swala la zile alama ambazo anapata mwalimu ama yeyote ambaye angependa kuingia katika chuo kufunzwa kuwa mwalimu wa kufunza walimu. Zile alama zimeshushwa kidogo ikawa ni alama ya da chanya kwa wale ambao wanataka kufunza diploma, na wale ambao wanataka kufunza shahada ikawa ni cha hasi. Sijui mtazamo wako ni upi ama C minus.
Mtazamo wangu kwanza ni kwamba hilo ni suala la kinaya, kwamba unamtarajia mwanafunzi afanye bora ili hali wewe unayemfundisha hukufanya vyema. Kinaya kilioje! Lazima wewe uwe umefuzu. Lazima wewe ambaye ni mzazi uweze kumwelekeza mwanao, maana wewe ni mzazi, unajua changamoto zilizopo na unaweza kumwelekeza vizuri. Mimi nitapinga hilo wazo kwa sababu ifuatayo ambayo tayari nimeshaidokezea. Hebu tuonyeshe kwamba Taaluma ya ualimu ni taaluma ya kipekee. Hakuna yeyote duniani asiyepitia mikononi mwa mwalimu. Mara ngapi tumewauliza wanafunzi wetu darasani, shule ya msingi, shule ya upili, nani angependa kuwa mwalimu?
Hakuna.
Hakuna, kwa sababu wanajua ni wazi. Pili, hata wazazi wenyewe nyumbani, na sitaki useme kwamba utakuwa mwalimu. Sasa unaona wazazi pia wametweza, wamedunisha hadhi ya mwalimu, kwamba mwalimu kazi yake ni kupayuka tu na kufuata mambo tu kikaragosi ili mtoto aweze kupita. Lau mwalimu angeteuliwa vile ambavyo taaluma nyingine zinateua, ingekuwa bora zaidi. Kwa mfano, iwapo wanasheria wanateua alama za juu, mimi napendekeza mwalimu ziwe za juu zaidi. Mwalimu ziwe za juu zaidi.
No.
Kuna tatizo gani? Ili tuweze kuvutia watu ambao wanaelewa. Na mwalimu anaendelea kudharauliwa kwa nini? Kwa sababu hizi taaluma nyingine ambazo zilichukua alama za juu, hao ndio hulipwa vizuri. Na mwalimu kwa sababu aliteuliwa kwa alama za chini, analipwa vibaya, vibovu. Umeona vile ambavyo migomo inaendelea, vile ambavyo walimu wanajigaragaza chini. Mtu anapoona mwalimu anavyojigaragaza hivyo chini, atawezaje kutamani taaluma kama hiyo? Na ni kwa sababu ya alama ambazo zilichukuliwa.
Inadunishwa zaidi.
Kwa hivyo ningependa kumalizia nikisema kwamba hebu serikali ichunguze wazo hili. Kama wameanza kudhibiti mtihani vizuri, hongera. Pia jaribu kudhibiti viwango na kuongeza viwango vya walimu. Mimi namthamini mwalimu. Babangu alikuwa mwalimu na nilipenda ualimu wake. Mimi ni mwalimu na ningependelea kuwa mwalimu hata baada ya kustaafu, kwa sababu ninajua ni taaluma nzuri. Kumuona mtoto unamlea anapitia mikononi mwako, naye akuthamini, kwa sababu anajua pia nawe una kisomo, kuliko aseme ndio mimi nataka kuwa katika taaluma hii lakini sitaki kuwa mwalimu. Mimi ningependa watu wengi wawe walimu. Isitoshe, napenda kurudia kuhusu swala la wanafunzi kutoka shule za msingi kwenda shule za upili. Hilo mimi nalipenda sana, kwa sababu shule ya kimsingi ya binadamu duniani inatakana iwe ni ya kidato cha 4. Na anapopata hii elimu, sio kwamba inamtayarisha aende akapate kazi, bali inamtayarisha aweze kutangamana, kutagusana na watu katika maisha, ili anaweza kuwasiliana na wale wa juu na wale wa chini, kuliko aachie shule ya msingi ambapo hajijui, hajitambui na kesha toka shule. Lakini akimalizia katika kiwango cha kidato cha 4 atakuwa amepata elimu, sio kwa ajili ya kupita mtihani, kupata kazi, lakini kwa ajili ya hiyo elimu iweze kumfaa maishani, awe mtu tofauti na vile ambavyo ilivyo. Najua changamoto ipo. Je, tuna shule za kutosha za kupata hawa wanafunzi wote? Maana mimi naliunga mkono. Kwa hivyo hilo pia serikali iangalie kama tuna shule za kutosha. Maana tatizo ambalo lipo sasa na ambalo linajadiliwa ni nafasi ya kujenga shule. Ardhi ipo? Je, hizi shule zipo? Na kama zipo, basi tuwahimize wanafunzi wetu angalau wafike kidato cha 4.
Naam, asante sana. Najua ni swala ambalo linafaa kuzungumziwa sana, maanake katika baadhi ya mataifa yaliyostawi walimu ndio hupata hata malipo ya juu zaidi kuliko taaluma nyingine.
Ndio
Walimu hata wa chekechea, Mwalimu Salo, unapata kwamba walimu wa chekechea ndio wanadhaminiwa sana katika baadhi ya mataifa, lakini tukija huku shule nyingi hata ni juzi tu ambapo wameanza kuwatambua wale walimu wa shule za chekechea, na kuna huu mtaalamu pia ambao umependekezwa ambao tayari umeanza kutekelezwa katika kuanzia viwango vya chini.
sana.
Ningependa pia kusikia kauli zenu kuhusiana na hilo, lakini kabla ya hapo kidogo tu, kule Uasin Gishu mwenzangu Gabriel Kudaka ameangazia mawili matatu kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia hii leo. Gabriel Kudaka, tupashe kuna yapi kutoka huko upande wa Eldoret?
Asante sana mwenzangu. Nasi vilevile katika kaunti ya Uasin Gishu tunaangazia mada hiyo hiyo ya nafasi ya mtihani katika maisha. Je, kufeli ama kutofaulu katika mtihani kunaashiria nini? Basi nimezungumza na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu na haya ndiyo maoni yao.
Ni vyema tuangalie huu mtihani wa darasa la 8 na huu mtihani wa kidato cha 4. Kutopita huu mtihani haumaanishi kwamba wewe kashafeli. Wewe maisha yako sasa yameporomoka.
Hilo ni sio la kweli kabisa. Wengi wamefaulu, wengi tumefaulu. Tumefaulu katika biashara, tumefaulu katika mambo yetu, kwa sababu mwisho wa mambo, kama vile wanasema na Kiingereza, the bottom line, ni yale ambayo utaweza kujifanyia mwenyewe wewe. Si kwa sababu, lakini yale mambo ambayo tumeelezwa tumeyakuta ni kwamba wewe kwanza ulikuwa upite mtihani, uajiliwe, upewe mishahara, lakini mishahara ni katika mambo, ni katika jambo moja ambalo wewe utaweza kupata riziki nalo. Sio pweke. Katika Kiingereza wasema it's not the only way. Si lazima uende pahali uajiliwe ndiwe sasa wewe una uwezo ambao ni mwingi sana. Na mtihani tu wenyewe tu, mtihani wa siku moja ama mwezi moja ama siku kadhaa hauwezi kuwa unaegemea ama unaashiria kwamba wewe utakuwa ni mtu mwenye hatafaulu.
Kuhusu mambo ya mtihani ya KCPE na KCSE, lazima ina determine maisha yako ya baadaye. Juu for example, ukianguka ukiwa primary, inaweza kufungia ufike high school. Then ukikosa tena kufika high school ya, unaweza kosa tena kufika chuo kikuu, na labda ile plan ulikuwa nayo ya maisha ama ulikuwa unataka kuwa mtu fulani, unakosa kufikia hatima yako. So mi nasema lazima hiyo ina determine yani yenye utakuwa kwa maisha.
Mtihani sio mwisho wa maisha. Hata wale watakayoanguka sio ati sasa wakishaanguka watakufa. Hapana, hiyo ndio kwanza mwisho, mwanzo mpya. Utaweza anguka na uende kozi yoyote, na hiyo kozi ndio itakuendelesha. Unaona watu wengi, kuna watu wengi sahii hawakwenda shule, lakini ni wakulima na wanafanya biashara, lakini wanaendelea, wako na magorofa kubwa kubwa. Kwa hivyo watoto, mimi ni kuwaweka moyo ili wasikufe moyo ati ameanguka mtihani, ataanza kitu kingine na Mungu atambarikia, na hiyo ndio maisha itaendelea.
Wanafunzi wajikaze, wale ambao wamekuwa wakisoma wakitia bidii, inategemea na bidii ambayo wamekuwa nayo shuleni. Kwa hivyo wale ambao wataanguka mtihani wasione kama huo ndo mwisho wa maisha, ni wang'ang'ane kama wale wanaweza tumia talents zao ama kwenda NY Polytechnics, bado watafaulu na maisha. Wasiseme ati ukianguka mtihani ndo mwisho wa maisha. Hapana, ni kujikaza na maisha na kung'ang'ana na ile colleges zenye watakuwa wamepitia. So naweza waambia failure is not final. Ukifail saizi bado utaweza faulu kesho kwa njia nyingine.
Mtihani ni ya kutupeleka level nyingine. Sasa ukipita hiyo si guarantee ya kwamba utakuwa successful kwa maisha. Hii tu ni kupeleka level nyingine. Pia ukianguka si mwisho wa maisha. Kuna njia nyingi za kupita. Kama hujapita mtihani, talanta yako pia inaweza ikakupitisha ufike lengo nyingine. Kuna wale ambao shuleni hawakufanya vizuri, lakini ukiona kwa maisha wamesonga mbele. Kuna wengine walipita mtihani walikuwa wanapata alama 400 A katika KCSE, lakini saa hii wako tu kwa street wanazunguka. Sasa kuambia kabisa jikaze, lakini pia ukianguka si mwisho wa maisha. Maisha mbeleni, the future is bright. So exam is not the end of everything.
Naam, jinsi ulivyosikia, hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu. Wengine wao wanasema hicho sio kigezo cha ufanisi wa binadamu. Kutoka kwangu ni hayo tu, naitwa Gabriel Kudaka.
Naam, asante sana Gabriel Kudaka kuangazia maoni na mtazamo wa wakazi wa Eldoret katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu kuhusiana na mada yetu ya leo, masuala ya mitihani. Na umesikia tu wananchi wakizungumza kule, vile vile baadhi ni walimu, wengine ni wazazi wakisema kwamba kupita katika mtihani sio kila kitu. Muhimu wanalenga sana ule mtazamo ambao mtu anaona, jambo ambalo tayari mshalizungumzia, singependa mlirejelee tena, lakini tukiangazia ile swala la mtaala ambao umependekezwa, Eunice, pengine tukianza na wewe, sijui mtazamo wako ni upi? Japo najua katika shule za upili bado hamjafikiwa na hayo, lakini wanasema kwamba katika mtaala huu mpya utakuwa ukilenga sana yale masuala yanayohusu utendaji. Kama tunavyojua kuna masuala yanayolenga mitihani ambayo ni tenzi au practicals, kuna wale ambao wanalenga mitihani ya nadharia au theory. Kwa hivyo kwa mtazamo wako unahisi kwamba kutoa uzito sana Kwa masuala ya utendaji na masuala ya kiufundi yana nafuu gani kwa wanafunzi na kiwango chetu cha elimu hapa nchini?
Pengine kwa kujibu swali lako, ningeweza kuanza kwa kusema hivi kwamba mimi kama mwalimu wa lugha ya Kiswahili nimepata nafasi ya kutangamana nje ya nchi. Kusema ukweli, nikawa niliishi nje ya nchi kwa muda wa miaka 5. Na huko ndipo nilipogundua kwamba ni vizuri mwanafunzi azingatie mambo yote mawili. Ninazungumzia kuhusu elimu na pamoja na utendaji. Kwamba hawa wanapotahini wanafunzi wao, wanajumuisha alama zao moja kwa moja. Kwamba mtihani si kwamba ni mtihani wa siku 3 ukawa umefanya huo mtihani na ukapewa alama zako. Wanaangalia ikiwa ni mwanafunzi wa shule ya upili kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 amekuwa akifanya kazi vipi. Hapo najua sijakujibu swali lako. Ninataka kulirejelea sasa katika huu mtaala wa sasa hivi. Ndio, mtaala unabadilishwa vizuri, unabadilishwa. Hapa watakuwa wanaegemea upande wa elimu na vile vile upande wa utendaji. Kwamba mwanafunzi atakuwa anatahiniwa pande zote mbili. Awe mzuri darasani na awe mwimbaji bora, awe mtu wa kuigiza vizuri na mambo kama hayo. Haya yote yatajumuisha. Na kwangu mimi nafurahia jambo hilo, Bwana Dan.
Naam, asante sana Nelly, pengine na maanake unajihusisha na wanafunzi wa shule za msingi, kabla ya kumsikiza Salwa, sijui una mtazamo gani? Maanake tayari mmeandaliwa vya kutosha, maanake haya mafunzo tayari yashaanza kutolewa katika kiwango cha chini cha elimu. Sijui kwa mtazamo wako kama unahisi imeandaliwa vya kutosha na iwapo unahisi kwamba hili litakuwa nafuu kwa wanafunzi wetu.
Kwa mtazamo wangu, huu mtaala tulionao sasa hivi kwa kweli ni mpana. Na tukiangazia utahini wa 844, tunafanya mtihani mmoja ambacho ni kigezo cha KCPE. Hivi kwamba mwanafunzi akianguka mtihani ule huenda akaona kwamba maisha ndiyo hayo. Lakini mtaala ambao unaja wa utendaji ambao ni CBC, Competence Based Curriculum, ninaupenda kwangu kwa sababu wanafunzi wengi ambao wana talanta mbalimbali wanaweza kushughulikiwa katika mtaala huu. Maandalizi ambayo yanafanywa kwa sasa hivi, ninaweza sema kwamba kwa asilimia kubwa yanafanywa vizuri, na ninaamini kwamba mwaka ujao darasa la 4 litashinikizwa pale, kwa sababu kufikia sasa hivi gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu tayari wako kwenye ule mtaala. Katika tangamana zangu na walimu, nimeona kusema ukweli sisi kama walimu tuna kazi pale, kwa sababu si eti kwamba ni masomo tu. Yale mambo yanayoshughulikiwa kwenye huu mtaala ni mengi. Lakini uzuri ni kwamba hao wanafunzi wanatahiniwa katika vitengo mbalimbali. Si kwamba watasubiri mpaka wafike darasa la 8 au la 7 ili wapate mtihani wenyewe. Lakini kuna vigezo pale katikati, baada ya miaka 3, sijui miaka 6, vivyo hivyo. Hivyo huyu mwanafunzi anapata nafasi ya kuelekezwa kulingana na uwezo wake. Iwapo hajiwezi kimasomo, anaweza kisanii. Usanii wake utaelekezwa na ataweza kufua dafu katika maisha kulingana na talanta yake ama uwezo wake. Kwa hivyo, kwa sasa asilimia kubwa ni kwamba matayarisho kabambe yanafanywa na yatasaidia sana wanafunzi wajao.
Naam, asante sana Mwalimu Salwa, tu tusalia na mada hiyo tukiangazia swala hilo la mtaala huu mpya, pengine kwa mtazamo wako hali ilivyo kwa sasa, mwanafunzi amefunzwa miaka 8 kisha anaofanya mtihani kwa dakika chache, pengine dakika 40 au pengine ni insha kama ni hisabati kwa muda wa saa 2. Tukiangazia na hali ambavyo inatarajiwa kwamba atakuwa akifanya mitihani kama ambayo imetenganishwa kwamba itakuwa ni ilivyo kwa sasa, mtazamo wako ni upi ukiangalia?
Tuseme kwamba mtaala unaoelekea ukingoni wa 844 umekuwa na wahakawaka, dosari dosari zake, lakini tumeukabili, tumeishi nao. Unaokuja ninaupendea mambo manne. La kwanza ni kwamba mwanafunzi anawajibikia usomaji wake. Tunaanza na kidogo anachokijua.
Mwalimu amepewa sasa fursa si ya kukariri mambo ambayo ameyasoma katika vitabu, jambo ambalo ndugu Atuha na mwalimu hapo walikuwa akilizungumzia, swala la ukasuku. Sasa mwalimu anakuwa pale darasani kama mdhibiti, mwelekezi, anatoa tu. Kwa mfano kama kuendesha kipindi kwenye runinga kuna mwelekezi wako. Sasa hii ndio kazi ya mwalimu, fanya hiki, fanya hiki, alafu anatazama, anapata mjibizo, anapata kuangalia kwamba mwanafunzi huyu ana uwezo upi, ana umilisi upi. Jambo jingine ambalo ninafurahia ni kwamba mzazi atawajibika moja kwa moja, si kama sasa katika 844 ambapo anasubiri matokeo. Mzazi anawajibika, maanake jioni, kwa mfano kama skulini katika gredi ya kwanza tumezungumza kuhusu usafi, umuhimu wa usafi, tukazungumzia kuhusu kunawa mikono unapokwenda msalani, unapotoka msalani, kabla ya kula na baada ya kula. Sasa mzazi anakuja kuangalia haya mambo, anampa mwalimu ripoti, Abu ameweza kunawa mikono vizuri alipotoka msalani. Jambo la tatu na la mwisho tunaangalia tathmini. Tathmini iliyopo ni ya umilisi. Mwanafunzi ana umilisi upi tunapozungumza kuhusu masala ya mazingira? Je, anajali mazingira yake? Nguo anazovaa ni chafu au anaomba kupewa nguo mpya? Kidogo ni mtaala ambao unaweza kubadili mtagusano wa mtoto ambapo atakuwa ni Mkenya na maisha kwa jumla. Ila niruhusu niseme hili, ni kawaida tunajua, na hili nawaomba Wakenya wawe wastahimilivu. Siku zote hapana mchele ukosao ndume.
Kuna dosari pia. Naam.
Sasa kitu ambacho ninaomba serikali iwajibikie ni kwamba kila hatua inapohitajika wajaribu. Najua tulikuwa na kidogo nyuma ya wakati kulingana na wakati waliokusudia kuanzisha, lakini kila hatua inapohitajika wao wamefanya maandalizi ya kutosha. Kwa mfano sasa hivi darasa la gredi ya kwanza na ya pili ndizo zinazokwenda kwa wakati inavyohitajika. Kufikia mwisho wa mwaka kama sasa, ndio vitabu vya gredi ya tatu sasa viko wazi, vina ruksa na idhini kutoka KICD. Kwa hivyo mwaka ujao gredi ya 4, unaona kwamba licha ya kuwa tumefunga mwaka, gredi ya 4 tunataka wachukue mtaala mpya, lakini
Bado hawajakuwa
Vitabu haviko tayari.
vitabu
Na madamu umetaja swala la vitabu,
tayari.
Naam.
ningependa sana kukwepa mjadala huo, lakini kumekuwa na makosa mengi katika vitabu. Unajua ni mchapishaji na bila pengine hata kutaja kampuni yoyote ama shirika lolote, kwa mtazamo wako hizi dosari katika uchapishaji, nadhani moja tayari ushasema kule kuharakisha pengine pia kunachangia kuwepo kwa dosari, lakini kuna athiri vipi ubora wa elimu ambao wanapata wanafunzi pale shuleni? Maanake kumekuwa na dosari nyingi katika uchapishaji, wengine wamekuwa wakisema baadhi ya taarifa ambazo wanasoma wanafunzi hazifai kabisa. Kwa kifupi tu.
Sitasema kwamba kuna dosari nyingi.
Naam.
Dosari zipo, zimekuwepo na zitaendelea kwa sehemu ya maisha.
Naam.
Ninachosema ama ninachoomba ni kwamba kila hatua ya usanifishaji wa kazi iwajibikiwe na ipewe, kutolewe ratiba nzuri, kwa sababu kwa mfano ndugu mwalimu hapa, dadangu anapoombwa kuwasilisha mswada Jumatatu, alafu anaambiwa Ijumaa mswada uwe tayari, kidogo unaona atahitajika kufanya kazi kwa haraka zaidi.
Jana.
Kwa hivyo makini yataathirika, na endapo kazi hii itafikia mwanafunzi, imfikie mwalimu, kuna uwezekano kwamba habari atakazompa mwanafunzi zina dosari, habari atakazopokea mwanafunzi zina dosari.
Naam.
Kwa hivyo umilisi atakaokuwa nao mwanafunzi una dosari.
Una dosari.
Maisha ya jamii.
Asante.
Yatakuwa.
Asante sana Mwalimu Atuha, maanake najua tunaelekea ukingoni sasa kumalizia malizia tu kauli yako kuhusiana na ile swala, na pia uzungumzie kuna zile shule za upili ambazo zilipandishwa hadhi, hapo natumia lugha hiyo kwamba zikafanywa kuwa shule za kitaifa, na kuna baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakilalamika kwamba shule hizi wanahisi kwamba hazina vifaa vya kutosha kufikishwa katika ile hadhi na kwamba hawajahisi ule uzito wa shule hizi za upili kama shule za kitaifa. Sijui una mtazamo gani kuhusiana na hilo, kisha ukilizungumzia swala hilo la mtaala mpya kwa kifupi tu.
Ni kwamba kweli tulikuwa tumemezwa sana na ile dhana ya shule za kitaifa za zamani ambazo zilikuwa chache, 18 nadhani, lakini baadaye Tambulike kuwa kwamba Kenya imeendelea kupanuka, wanafunzi wameendelea kufanya vizuri, na hivyo hizi shule chache hazingeweza kuwachukua wote. Serikali katika ubusara wake imeweza kupandisha baadhi ya shule ngazi ili kuweza kuwapokea hawa wanafunzi waliofanya vizuri.
85.
Ni kweli kila jambo huwa na changamoto zake. Serikali imeweza kufuatilia na kuongezea pesa milioni 20, milioni 50 ili kuendelea kurekebisha mambo na kuweza kuona kwamba shule hizo zinaweza kupanda ngazi vizuri. Na hakika nyingi zimejaribu sana. Kwa hivyo tusife moyo wazazi tukisema kwamba pengine hazifai. Ni kwa sababu tungali katika mtazamo wa zamani wa zile shule ambazo tunazifahamu. Zile zishafika. Sasa hizi tuziruhusu ziweze kupanda nafasi na zitafika.
No.
Kwa sababu hawa wanafunzi wanaofuzu ni wengi. Wote hawatoshei katika hizi shule 18. Inabidi tuwe na shule nyingine. Kwa hivyo wazazi,
Subira ndio muhimu.
tafadhali ipe serikali nafasi, na wamejitolea hakika. Kumbuka mkate wenyewe ni mdogo, barabara zinahitajika, dawa, elimu ni muhimu, kwa hivyo wanajitahidi.
Na asante sana, tuna budi kutamatisha. Tutawapa kila mmoja wenu kauli ama nafasi atoe kauli yake ya mwisho tutakapokuwa tukimalizia mjadala wetu. Na mwingine nitaanza na Mwalimu Eunice tukimalizia.
Pengine ningependa kuwatakia wanafunzi ambao wanakalia mtihani huu mwaka 2018 heri na fanaka katika mitihani yao, kwamba wawe na wakati mzuri wa kujitayarisha vilivyo, wasije wakadanganywa kwamba kuna mitihani inauzwa. Wajitayarishe na jua kwamba wakiwa wametayarishwa vizuri na walimu wao, basi hapo hatuna wasiwasi, ila tu kuwatakia kila la heri na fanaka katika mitihani yao.
Na asante sana. Na ile najua ulikuwa unataka kuzungumzia swala kuhusiana na uandishi wa insha, pengine ukimalizia kauli yako ya mwisho unaweza kuwapa wosia wanafunzi kuhusiana na uandishi wa insha ukimalizia.
Naam, uandishi wa insha huwa ni rahisi sana, na mwanafunzi yeyote yule ajue pale kuna alama za bure zinamgoja. Bora tu afuate maagizo ya walimu wake, afuatilie vile vipengele vinne vinavyotahiniwa zaidi ama vinavyoangaziwa zaidi, tukianza na maudhui, ajibu swali. Mwanafunzi yeyote yule asome swali, aelewe kila neno kwenye insha linazungumzia nini ili aweze kulenga maudhui, na pale atapata alama 20 bure tu. Aangazie kipengele cha pili ambacho ni msamiati. Mwanafunzi yeyote yule pale, mtahiniwa yeyote yule aelewe msamiati si maneno makubwa makubwa tu, asipachike fani za lugha hapa na pale, lakini jumla ya maneno yote atakayotumia ayatumie vizuri kwa mtiririko na mshikamano, atakuwa amepata alama zake 12 kwenye msamiati na matumizi yake. Kipengele cha tatu, ajibu swali la mtindo na muundo. Aelewe insha yenyewe ni insha ya aina gani, na kulingana na vile ameelekezwa na mwalimu wake atiririshe vizuri. Vile vile asibabanye hapa na pale ili apate alama za mtiririko na mshikamano. Hapa ni kule kwa kupanga hoja zake pole pole tu atiririshe, na vivyo hivyo kwenye kigezo cha mtindo na muundo, hapo ndipo hati itakapompa alama. Kwa hivyo wanafunzi wote pale nje nawatakia kila laheri, baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi.
Naam, asante sana. Mwalimu Salo, umesikia na ile inafanya kazi kuonekana rahisi sana uandishi wa insha. Sijui kauli yako ni gani tukimalizia?
Ndivyo ilivyo. Mwanafunzi akumbuke kwamba Mungu yupo. Anapoamka ameona siku mpya, ashukuru Mungu. Unapomwita Mungu atakuwa nawe, utafanya utulivu, soma maswali, anza na maagizo, maelekezo, elewa, kisha tabasamia karatasi, karatasi itatabasamu na mtakuwa marafiki. Nikushukuru sana ndugu kwa kuniruhusu kukutana na mshajishaji wangu. Huyu bwana amenifundisha kupiga mswaki. Asante.
Bwana Watuha, Mwalimu Watuha, naam.
Naam, asante sana. Niwaage wanafunzi na wapenzi watazamaji kwa kusema hivi: kofia si kifuniko cha ujinga.
Naam, na tunapokuwa tukitafakari haya mwalimu, najua ushawaaga tayari, lakini ningependa tu useme kidogo kuhusiana na kuna wasimamizi ambao wanasimamia mtihani na baadhi ya wanafunzi wanaogopa sana. Akipita karibu naye ndio hivyo atetemeka na sahau kila kitu. Kauli yako ni ipi? Hao watahini hao ambao na wanatazama na pia mwanafunzi mwenyewe, pande zote mbili.
Ndugu, umekwenda naam. Mwanafunzi elewa kwamba anayesimamia mtihani ni mzazi, ni mwalimu, ni Mkenya mwenzako, ni binadamu mwenzako. Mpe heshima, mpe nafasi yake, fata maagizo yake, fata maelezo yake. Usimwone kama adui, hajaja kukuangusha, hajaja kukutisha, anatekeleza wajibu. Nawe ndugu msimamizi, yule ni mwanao, ni Mkenya mwenzako, ni raia mwenzako unayetaraji ajenge Kenya. Mpe mazingira safi, muonyeshe upendo kwa kumtabasamia, mjulie hali, kazi ifanyike katika mazingira mazuri, tufurahie matokeo.
Naam, asante sana Mwalimu Watuha, sijui una mtazamo gani, kauli yako kumalizia malizia, na pia unajua si kama wanahabari watasubiri tu mtihani ufanyike, matokeo yatangazwe, tukimbie kumtafuta mwanafunzi aliyefanya vyema tukapate kumwangazia.
Bila shaka mimi ningependa kutakia mchakato mzima wa mtihani wa KCPE na mtihani wa KCSE fanaka na heri njema.
Naam.
Wanafunzi mmejitayarisha vyema, endelea mpaka mtakapoandika karatasi ya mwisho. Walimu, najua kuna agizo kwamba tusiwe karibu na eneo la mitihani. Tafadhali tuwe mbali na sehemu hizo, ili tuwape wanaoendesha shughuli hii ya mtihani nafasi. Wote nawatakia heri njema, na ni matumaini yangu kwamba mwaka huu hatutakuwa na hata kipengele cha udanganyifu. Mungu atubariki.
Amen.
Kisaikolojia huyu mwanafunzi, wazazi wafanye nini?
Wazazi wawe watulivu, hasa wazazi ambao watoto wao ni wa shule za kutwa. Shule za msingi nyingi ziko katika mkondo huo, na shule za upili baadhi ambazo wanafunzi ni wakutwa. Kwa hivyo wapokee vizuri, waandalie chakula chao, wafike vizuri shuleni kama wanatumia usafiri, ili wawe na utulivu wanaohitaji katika kipindi hiki, maana hakika wanahitaji. Tusiwaone wao ni kama watu wa kusukuma sukuma tu, ni binadamu eti.
Naam. Asante sana. Huyo ni Mwalimu Andrew Atuha ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Multimedia masuala ya lugha ya Kiswahili. Asante kufika katika studio zetu. Vile vile yupo Nelly Wanjiru ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Riara. Shukrani pia. Mwisho kabisa ni Eunice Barasa ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya State House, na karibu nami kabisa ni mwalimu Abubakar Salo ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Thomas Bach na vile vile shule ya upili ya Ame. Naam, ndivyo hivyo basi, umezisikia kauli za walimu studioni. Mimi ni Daniel Mule kutoka upande huu tunatamatisha, lakini hatujamaliza NTV sasa, manake mwenzangu Doreen Majala ana kauli zako mbili tatu, lakini wapo Doreen, lipo swali ambalo lingependa kujibiwa, pengine unaweza kulirusha upande huu tunapokuwa tukitamatisha. Doreen.
Naam, bila shaka shukran sana mwenzangu Mule kwa mazungumzo haya. Ama kweli kweli mwanafunzi ambaye anatazama haya sasa ameweza kusikia tu baadhi ya kauli tu za walimu kwamba masharti ni muhimu, sharti yafuatwe, na vile vile maombi kupitia mitihani huu. Labda tu nikisoma tu maoni tu ya Wakenya kuhusiana na swali letu la leo ambalo tulikuuliza, je, unadhani mitihani ya KCPE na KCSE ina muhimu katika kuangalia hatima ya mwanafunzi maishani? Kuna Mkenya hapa tu, labda hakuna swali Mule, lakini Wakenya wanapongeza sana swali hili. Wanasema huyu ni Samuel Orutwa, anasema ingawa wazazi wanazingatia elimu, basi wazazi wazingatie maswala mengine. Nadhani anataka kumaanisha labda waangazie talanta au mafunzo mwingine. Mwingine Moses anasema mitihani hii inamwezesha mtu kuchagua taaluma fulani kisha kazi atakayoifanya ili kujikimu kimaisha hadi kifo. Labda nikisoma tu maoni ya mwisho kutoka kwa Loki Jerry, anasema KCPE ni daraja la kwanza katika kufanya mitihani, alafu KCSE ni daraja la mwendelezo. Labda nikitafsiri tu, ni maoni tu hayo ya Wakenya. Dan Mule. Mtazamaji, basi ni kwa hayo tu tuliokuandalia katika NTV Sasa kwa wakati huu. Jiunge nasi mwendo wa saa 10 na mimi Doreen Majala, ambapo nitaweza kukupatia NTV alasiri. Shukran sana kwa muda wako na kila laheri kwa wanafunzi wote wa mitihani. Naitwa Doreen Majala.